You see, that is the problem.
Yeah.
Usinicheke wewe. Yeah. Fanya kile utafanya nione. Fanya. Fanya sasa kile utafanya nione. Fanya basi. Sikuogopi. Sikuogopi.
Mi nataka uniombee kazi na ndoa.
Kazi ina shida gani?
Hmm?
Kazi ina shida gani?
Na ndoa.
Kazi ipo ama ndio unatafuta?
Ipo lakini iko chini.
Okay, ni kazi gani jameni? Naweza kuwa ni kazi ambayo labda inamwogopesha Mungu.
Ya kushona tu. School uniforms.
Oh, amazing. That is amazing. You are a professional tailor.
Yeah.
Amen. Ndoa, kwenye ndoa kuna changamoto ipi?
Kuto tu kuelewana kwa nyumba.
Sasa wewe hauna time ya mume wako, sasa mtaelewana kweli? You don't have time for him now. Yeye anatamani muwe na time because sioni problem naye.
Mm.
The problem is about time and communication.
Mm.
Eh?
Eh.
Yes, matatizo hapa ni time and communication. So hiyo si problem. That is something now to us, for kwa sisi yani, kizungu kikwende zake huko. Hilo ni jambo la sisi kukuwa yani mindful of I am no longer alone, like I have somebody, I have to be committed.
Mm. Mm.
Aha, na lazima pia nimpatie mume wangu muda wake. Yaani wewe sasa, sio mimi. Mimi sina mume. Eh,
Mhm.
lazima umpatie mume wako muda wake. Sawa, kazi si mbaya, kazi ni mzuri, lakini Mungu anaona sasa, huyu ninapomfungulia milango ya kazi ndo anaendelea kumea mabawa na kumea pembe.
Mm. Mm.
Sasa wewe ndio kazi yako iende vizuri, anza kumpatia mume wako muda wake.
Mm. Mm.
Maintain the communication well with the husband. Things will start to automatically open.
Okay.
Ule unyenyekevu ulikuwa nao mwikali kabla pepo ya ukali ikuvaa, hiyo pepo sasa ishinde kwa jina la Yesu.
Mm. Mm. Amen.
Kwa maana pepo ya ukali ndo inakutatiza wewe.
Mm.
Ah, usinishike.
You see, that is the problem.
Yeah.
Usinicheke wewe. Yeah. Fanya kile utafanya nione. Fanya. Fanya sasa kile utafanya nione. Fanya basi. Sikuogopi. Sikuogopi.
Oh Jesus. Oh, usiondoe, usiharibu ndoa yako, usiharibu ndoa yako. A woman is supposed to be humble. A woman is supposed to be soft, tender, gentle.
Mm. Mm.
Huku nje watu wanatamani wawe na ndoa, wanateseka sana.
Mm.
Wewe uliyepata itunze, umeelewa?
Yeah.
Data yangu imeisha, si uninunulie data niendelee kukubariki.